Na kudhi hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Nina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu nivike, ni mnyonge nishike, nili mchafu naja, niosheni sijafa, nikungoja po chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rani mwako wewe. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu mwenye upendo na huruma, Mungu unayeishi milele, wewe ambaye ulikuweko kabla ya kuweko kwa misingi ya ulimwengu huu, Baba ambaye umeendelea kuwepo hata katika majira haya, na Mungu wewe ambaye utaendelea kuwepo. Ni siku nyingine mpya tunayokuja mahala hapa ambako kunayo madhabahu ya neema, na lengo letu kubwa ni moja tu, kukufanyia ibada, tukusifu, tukutukuze, tuliabudu jina lako. Lakini Baba, tutaje na kueleza ukuu wako kwa yale mengi ambayo umetenda katika maisha yetu. Tunajua Baba, tangu wewe ulipoumba mbingu hata nchi, ukaijaza kwa vile vilivyomo, vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Baba, tangu kwa mapenzi yako ulipomuumba mwanadamu kwa mfanano wako, na mwanadamu huyo ukampa jukumu la kuabudu pamoja na kufanyika kuwa msaidizi wa kuvitawala na kuvitiisha vile vyote katika ulimwengu huu, hakuna Mungu mwingine ambaye aliwahi kufanya haya ambayo katika maisha yetu tunaona ya kwamba ni kama maajabu yako. Baba, umeendelea kutenda yaliyo makuu, na hakika kila wakati tumeendelea kufurahia na kushangilia. Tulipokuomba Baba ulitujibu, lakini Baba tulipokuomba ulitusikia, na yale yote ambayo yalistahili kujibiwa kwa wakati, Baba ulitupatia kwa wakati ambao ni sahihi sawasawa na vile tulivyoomba. Asubuhi hii tunapokuja ndani ya nyumba yako, mioyo yetu imejawa na shukrani. Tunakufurahia, tunakushangilia na kukuadhimisha, maana Baba umetupatia siku mpya ili tuweze kuifurahia na kuishangilia, na tuko nyumbani mwako sasa, ili basi uweze kusemezana nasi pia kwa njia ya neno. Asubuhi hii Baba, tunajua kwamba tunaposimama mahala hapa, wako wapendwa mbalimbali ambao inawezekana wanakuja asubuhi ya leo kwenye madhabahu ya neema na nyumbani mwako. Tunaomba uweze kuongoza vyema na tukawe nao katika ibada hii, ili basi Baba uweze wewe mwenyewe kusema na kila mmoja sawasawa na vile ambavyo Baba utaona kwamba inastahili na ukupendeza. Lakini asubuhi ya leo tunapokuja mahala hapa, tunajua kwamba kila mmoja wetu anayo maombi mbalimbali katika nafsi zetu, lakini kwenye mioyo yetu. Basi Baba, tunaomba asubuhi ya leo, kwa kuwa hatuwezi tukataja mmoja baada ya mwingine, lakini kwa pamoja tunayounganisha katika ombi hili la kufungua ibada asubuhi ya leo, uweze kuyapokea na utazame kila mmoja lile ambalo ameleta kama ombi kwako, na uweze kutujibu sawasawa na wakati ambao Baba utaona kwamba inafaa na ukupendeza. Asubuhi hii tunajua kwamba tunaposimama mahala hapa, yuko mpendwa mtume wetu mkuu ambaye Baba anasimama katika kazi hii kama mwamba. Tunaendelea kumwombea na wale wote ambao wanaitenda kazi chini yake, mitume wa wilaya, mitume wa maeneo, lakini wako mitume viongozi katika maeneo mbalimbali ulimwenguni kote. Lakini Baba, maaskofu wanaoshirikiana na wao, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, Mashemasi wapendwa, akina kaka katika Kristo, wote kwa pamoja Baba tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako, tukiendelea kuomba ulinzi na msaada utokao kwako. Asubuhi ya leo tunaposimama mahali hapa, wako wapendwa mbalimbali ambao Baba inawezekana wao wanapitia maumivu mbalimbali, wanayo mateso ya kila namna, wengine ni wagonjwa, wamelazwa majumbani, wengine wako hospitalini. Asubuhi ya leo tunaomba unyoshe mkono wako, na wale wengine wengi ambao wako mahala hapa inawezekana. Basi Baba, nyosha mkono wako uliojaa na uponyaji, umponye kila mmoja kokote kule aliko, aliyekutumainia na akiamini ya kwamba kwako uko msaada, uko uponyaji. Lakini Baba ni sehemu ya kukimbilia. Lakini Baba, asubuhi ya leo pia tunaendelea kuungana na wale wote walio katika vipindi vigumu. Inawezekana wengine wanaomboleza, wanayo misiba, wameondokewa na wapendwa wao. Na ndani ya kusanyiko letu la Kayanga siku chache zilizopita yuko mpendwa mwenzetu ambaye Baba tumempoteza katika maisha ya kidunia. Lakini Baba tunajua ya kwamba ikiwa alikufa katika Kristo Baba ni faida, na siku moja Bwana wetu Yesu Kristo atakaporudi basi tutaweza kuungana naye. Lakini Baba tunazo pia taarifa za kuondokewa na mpendwa mtume wetu wa wilaya mstaafu ambaye Baba ameondoka naye katika maisha ya kidunia. Lakini nafsi zote hizi basi Baba tunaendelea kuzialika pia katika ibada ya wafu ambayo itakuwa ni Jumapili ijayo, ziweze kuja nyumbani mwako zipate kile ambacho ni cha kustahili, ili basi Baba wote kwa pamoja tupate faida ya Kristo ya kuja kwake katika ulimwengu huu na kuianzisha kazi hii. Wengine wengi Baba ambao inawezekana asubuhi ya leo wanasafiri angani, majini na nchi kavu, nao Baba tunawakabidhi mikononi mwako. Lakini pia walio katika nyakati nyingine mbalimbali, wengine na iwezekana wanapitia kulingana na hali walizo nazo, kama wajane, wajawazito, yatima, wasiojiweza, wazee, walioko katika vifungo vya kidunia, magereza ya kidunia, wote Baba tunawakabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo. Kwa kuwa Baba kuomba kwetu haya tunajua kwamba yako na mengine mengi ambayo hatujayataja, lakini kipekee pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, taifa hili Baba tunaendelea kulikabidhi mikononi mwako. Tujalie hekima kuanzia wale wote ambao wanatutawala, rais wetu na wale wote wenye mamlaka chini yake, wajalie uweza, maarifa, ili wapate kutawala kwa haki pamoja na amani itokayo kwako. Asubuhi hii basi Baba tumeomba haya ni kwa uchache, tupatie na mengine mengi yaliyo muhimu kwetu, yale ambayo unaona Baba yanatufaa na kukupendeza. Tunaomba hayo ni kupitia katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, kina kaka na katika Kristo, niwakaribishe katika ibada hii takatifu ya asubuhi ya leo. Ibada ya pamoja ya mwisho wa mwezi ambapo tutaongozwa na neno sasa kutoka katika kitabu cha Zaburi ya 146 mstari wa 7 sehemu yake ya pili pamoja na ule mstari wa 8, nami nitasoma. Huwapa wenye njaa chakula, Bwana hufungua waliofungwa, Bwana huwafumbua macho waliopofuka, Bwana huwainua walioinama, Bwana huwapenda wenye haki. Kusanyiko tafadhali tuketi. Basi tutasikia wimbo fungu moja tu kutoka kwa waimbaji tulio nao asubuhi ya leo, na hapo tu baada ya wimbo huo sasa tutakwenda kusikiliza mafundisho yale yaliyoandaliwa kwa ajili yetu. Unishike ewe mkate wa mbinguni, nilishe siku zote, nilishe siku zote. Asante sana wapendwa waimbaji kwa wimbo wenu huo ambao mmetupatia asubuhi hii. Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, lakini kama tunao wageni katika ibada hii, niungane nanyi nyote kwa pamoja kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye anatuunganisha kwa mara nyingine tena asubuhi hii, na tuko hapa ambako ni ndani ya nyumba yake ambako kunayo madhabahu ya neema.
Lakini endelee kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana, kwa sababu kuja kwetu hapa tunakuja tukiwa nao utiari, tunakuja tukiwa nayo maandalizi, na wakati mwingine inawezekana maandalizi hayo hata kama hayajakamilika, lakini tunakuja nyumbani mwa Bwana kwa sababu tunajua ya kwamba ni sehemu ambako tunakwenda kwa ajili ya kujitakasa. Ni sehemu ambayo tunakwenda kwa ajili ya kuabudu. Ni sehemu ambayo tunapokwenda tunakwenda kuzipeleka sadaka zetu. Ni sehemu ambayo tumeitwa, Mungu mwenyewe ametuwekea utaratibu na amri ya kwamba tuweze kupakumbuka na kila ile iitwayo Sabato twende nyumbani mwake tumsikilize yeye ni nini hasa anataka katika maisha yetu. Lakini ni sehemu ambayo kama nilivyotangulia kusema ya kwamba tunapojitakasa ni kupitia msamaha wa dhambi, kupitia toba. Si vinginevyo, hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo tutaweza kupata nafasi hii kama hakuna ibada nyingine ambayo imewekwa kwa ajili ya utaratibu huo. Juzi tulipokuwa na mpendwa mtume wetu kiongozi katika kusanyiko la Kishao siku ile ya Ijumaa, tulikuwa na ibada kule ambako pia aliweza kutuma salamu zake nyingi za upendo zifikishe kwa wana wa Mungu tutakaokutana nao tena. Aliweza kutufundisha jambo moja katika ibada. Akasema maisha yetu sisi wanadamu na hasa hasa Wakristo wa kimitume ambao tumeamini katika imani hii, jambo kubwa ambalo tunatakiwa kuwa ni kipaumbele katika maisha yetu ni ibada. Na akasema ya kwamba sisi katika kanisa jipya la kimitume tunayo bahati ama tunayo neema, tunazo ibada za kutosha. Na ibada hizi tunayo bahati ya kupata wahudumu wa kuzihudumia kokote kule ambako ibada hizi zinaweza zikaitishwa na zikawa zinaendeshwa. Tukakumbushwa ya kwamba katika mwezi mzima kunazo ibada, na tukipiga hesabu yetu ya kawaida tunazo ibada karibia 8, lakini zinaweza zikawa zaidi ya 8 endapo zitakuwepo nyingine ambazo tutaalikwa kwazo. Lakini akatukumbusha kwamba huu ni upendo wa ajabu mno ambao Mungu anao kwetu sisi wana wa Mungu na sasa wana wa kimitume. Kwa maana ya kwamba ni sehemu ambayo Mungu yeye kila wakati anataka tukae katika maandalizi, ili basi siku na saa inapowadia ya kumruhusu Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo aje katika ulimwengu huu, kila mmoja wetu asije akasema ya kwamba haikuwepo nafasi. Sasa nafasi tunayo, ni jukumu lako, ni jukumu langu, mimi na wewe wote kwa pamoja kutumia nafasi hizi kuona ya kwamba ni wakati upi ambao ni sahihi tunatakiwa kujitakasa na kusikiliza Mungu ni nini hasa anataka kutuambia sisi wana wa Mungu kila mara katika ibada takatifu. Na kama mnavyokumbuka pia Jumapili iliyopita tukapata bahati na neema yale ambayo tulijiandaa kwayo mwaka karibia mzima uliokuwa umepita, ama zaidi ya miezi 6 kuanzia mwaka uliopita, tukajiandaa na ujio wa mtume wa wilaya katika kusanyiko letu la Kayanga. Na kweli Jumapili iliyopita wengi wetu kwa neema ya Mungu tuliweza kushuhudia ugeni huo mzito na tukapata baraka kupitia mafundisho ambayo mpendwa mtume wetu wa wilaya pia aliweza kuyabeba katika ibada ile. Kwa uchache tu, mimi nazungumza kwa uchache tu, ambayo jambo ambalo nilikumbuka ni kuhusiana na misimamo yetu ama viapo vyetu tulivyoviapa sisi kama wana mitume. Je, bado tunaendelea kuvilinda ama tumekuwa sawasawa na yule mtoto ambaye tuliweza kupata mfano wake katika Biblia, ambaye yeye alikubali ya kwamba anakwenda, lakini baadaye akashupaza shingo yake akwenda. Na yule mmoja ambaye alikataa kwenda, lakini baadaye akakubaliana na kwenda, akaenda akafanya kile ambacho alikuwa ameelekezwa. Kusimama katika kiapo, imani yetu ikoje hata hivi sasa? Ni mambo machache ambayo tunao tukatafakari katika ibada hizi mbili, watu ambao tumebahatika kukutana na hizi ibada mbili, lakini ni ya muhimu sana katika maisha yetu ya hapa ulimwenguni. Ni ya muhimu sana katika maisha yetu ya kiimani, katika maisha ya imani ya kimitume. Ni mambo ambayo ni ya muhimu sana, si ya kuyaacha. Tutakutana mambo mengi, tutahangaika sehemu mbalimbali, lakini bado tujue ya kwamba kunavyo viapo ambavyo tuliviapa. Kama ni wazazi, tunavyo viapo ambavyo tumeapa kwa ajili ya watoto. Kama ni watu wazima, kuna viapo ambavyo tumeapa sisi wenyewe ya kwamba lazima tuweze kuilinda imani. Haijalishi. Na katika imani hii si kwamba hakuna mawimbi. Katika imani hii si kwamba hakuna majaribu. Katika imani hii si kwamba hakuna vikwazo. Haya yote hayana budi kuja ili wakati mwingine yatupime uimara tulio nao.
Sasa ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka katika Kristo, lazima haya tuweze kuyatambua na tuweze kuishi nayo katika kipindi hiki cha kujiandaa na kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Somo ambalo tunalipokea leo, nikirudi katika msingi hasa wa somo, ni somo ambalo linatuandaa katika kipindi hiki tunapokwenda kuianza wiki ya huruma. Jumapili ijayo tutakuwa na ibada ya wafu, na kupitia katika madhabahu mbalimbali za neema zitaongozwa ibada mbalimbali ambazo ni ibada maalum kwa ajili ya kuwakumbuka wenzetu walio katika miliki ya wafu, lakini ambapo tutawaalika. Lakini sasa kwa kuwa tunaiendea wiki hiyo ya huruma, kuna somo ambalo tunalipokea, tunaweza kusema ya kwamba ni somo la maandalizi kuiendea ibada hiyo. Na somo hili kama nilivyotangulia kusema, tulivyoweza au nilivyotangulia kulisoma, kama tulivyoweza kulisikia, linazungumza juu sana sana ya ukombozi. Napenda nirudie kwa uchache tu. Anasema, huwapa wenye njaa chakula, Bwana hufungua waliofungwa, Bwana huwafumbua macho waliopofuka, Bwana huwainua walioinama, Bwana huwapenda wale wenye haki. Lakini mbele kidogo natamani sana niweze kuendelea katika mstari wa 9, anasema ya kwamba Bwana huwahifadhi wageni, huwategemeza yatima na mjane, bali njia ya wasio haki huipotosha. Katika mstari wa 9. Lakini somo letu kwa upana wake ama kwa ujumla wake tunaweza tukaliweka katika kundi la kusema ya kwamba linataka kuzungumza ni namna gani Mungu anawakomboa mateka. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi Daudi katika sura ya 146 anaanza kwa kumsifu Bwana. Anasema ya kwamba e nafsi yangu msifu Bwana. Lakini ukiendelea mbele zaidi, anakwenda mbele na kueleza ni namna gani wanadamu tunatakiwa kumtumaini Mungu, wale ambao tumemwamini. Ni namna gani tunatakiwa kujitegemeza kwa Mungu. Yesu Kristo anapokuja katika ulimwengu huu, anakuja kwa ajili ya wale wote ambao wanamtegemea. Anakuja kwa ajili ya wale wote ambao mioyo yao imepondeka. Yesu Kristo anapokuja katika ulimwengu huu, anakuja kwa ajili ya wale wote ambao wameonewa, waliowafungwa, waliopofuka, wale wote walioinama, wale wote ambao wamepoteza haki. Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba yeye akasema anakuja kwa ajili ya hao walio katika vifungo, walio katika mateso mbalimbali ya ulimwengu huu, ambao wamekata tamaa, ambao wanajihisi ya kwamba wamepoteza haki. Ziko haki ambazo tumezipoteza, ambao wanajihisi ya kwamba wanao uhitaji, lakini wakati mwingine inawezekana wamehangaika sana kutumia ufahamu wao wa kikawaida, ufahamu wao wa ulimwengu huu, na wamekwama. Injili ya Luka ukisoma sura ile ya 4 mstari wa 18 na wa 19, angalia anasema haya: Roho wa Bwana yu juu yangu. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru wale waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hii sasa ikawa ni sababu kubwa ya Yesu Kristo kuja katika ulimwengu huu, na ndicho ambacho hata hivi leo kinaendelea kufanyika na si vinginevyo. Mungu yeye mara zote anahitaji kutufungua katika vifungo tulivyo navyo. Mungu anahitaji kuwafungua wale walio katika vifungo vile wanavyovipitia. Kwa namna gani? Namna ambavyo wakati mwingine mimi na wewe tunaweza tukawa katika jukumu la kuomba. Wiki ijayo kama nilivyotangulia kusema ya kwamba tunazo roho zilizo katika miliki ya wafu. Roho hizo katika miliki ya wafu zinahitaji msaada, zinahitaji usaidizi, zinahitaji kutolewa sadaka, zinahitaji maandalizi ya kuziombea. Kunao wapendwa, yani kila mmoja wetu aliyeko mahala hapa, sidhani kama kuna hata hayuko mmoja wetu ambaye alishawahi kuondokewa na mtu wake wa karibu. Nafikiri karibu wote tukiojiana hapa mmoja baada ya mwingine, mtu atasema nimefiwa na ndugu yangu, huyu atasema nimefiwa na mzazi, nimefiwa na baba, huyu atasema nimefiwa na mama, huyu atasema nimefiwa na ndugu wa kuzaliwa naye kabisa, huyu atasema ya nimefiwa na mjomba. Vyovyote vile itakavyokuwa. Huyu atasema nimefiwa na baba. Lakini yote haya kwa pamoja, angalia, wote hawa kwa pamoja ni wapendwa wetu walio katika miliki ya wafu na wanahitaji msaada. Katika fundisho hili huwa tunatolea mfano na wale walio katika magereza za kawaida, magereza hapa duniani ambao huwa tunawashuhudia.
Watu hao huwa tunatolewa mfano ya kwamba wanahitaji msaada. Na msaada wanapokuwa kule gerezani wanahitaji msaada kutoka kwa wale ambao wako huru, ili waweze kuwasaidia, aidha kuwapelekea huduma au wakati mwingine kuwatengenezea msaada, ikiwezekana wa kisheria, waweze kuondokana na vifungo hivyo, kifungo walicho nacho. Haina tofauti kabisa na masuala yetu ya kiroho. Walio wengi wapendwa wetu wamelala katika hali ya kidunia hii, wamelala katika hali ya mwili. Roho zao zimeondoka katika ile miili na zimekwenda mahala ambako sasa zinahitaji usaidizi. Kuzialika kama kanisa jipya la kimitume tunavyofanya, kuzialika katika ibada takatifu ni sehemu ya usaidizi. Lakini jukumu langu mimi na wewe kuleta sadaka kwa ajili ya kuziombea roho hizi ni sehemu ya kuzisaidia hizi roho ambazo ziko katika miliki hizo za wafu. Lakini kujitoa kwetu, kuwa na huruma, kuwa wenye haki, kama neno letu la Biblia ambavyo tumeweza kusikia mwishoni mwa mstari wa 8 anasema ya kwamba Bwana huwapenda wenye haki. Kuwa wenye haki, kutenda haki kwa wenzetu ambao tunaishi nao katika maisha yetu ya kawaida ya hapa ulimwenguni. Lakini vile vile haki hiyo tutambue ya kwamba ni sehemu kama ya uhitaji kwa wale wengine wengi ambao wamekwisha kuondoka katika maisha ya dunia hii. Wanahitaji haki ya kuhudumiwa. Wanahitaji haki ya kutolewa sadaka. Wanahitaji haki wakati mwingine ya kukumbukwa. Ndio kwa njia hiyo ambayo sisi tunaitumia. Lakini haya yote yanafanywa na wale wote ambao tayari wanao utambuzi. Walioko vifungoni wanahitaji msaada. Nitakupa kisa kimoja. Kusoma Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sitakwenda kusoma. Unaweza ukasoma mwenyewe ukiwa nyumbani. Sura ya 12, Matendo ya Mitume sura ya 12. Ukianzia mstari wa kwanza ukaenda mpaka mstari wa 10, kuna kisa kimoja ambacho kinamhusu mtu mmoja ambaye aliitwa Petro. Petro huyu ni miongoni mwa wale mitume wa Yesu Kristo. Majira fulani, kwa sababu tu anaihubiri Injili, watu wakaona ya kwamba, wakasema ya kwamba huyu anachokifanya kwetu sisi si sawa sawa. Akahukumiwa na akapelekwa katika gereza. Lakini akiwapo kule gerezani, Biblia inatuambia kwamba kanisa liliomba sana. Na katika kuomba kule, matokeo yake majira ya usiku malaika akaja sasa akamtokea Petro kule gerezani na akampiga ubavuni akimwamsha kwamba sasa milango ya gereza iko wazi. Haya yalikuwa ni sehemu ya kitu ambacho tunaweza kuonekana ya kwamba ni maajabu. Lakini katika maisha yetu ya kidunia, ili jambo linapotolewa kama mfano, wakati mwingine wale akina Paulo na Sila, iko mifano mbalimbali katika gereza, watu wengi walivyokuwa wakiomba kama kanisa, lakini aliyokuwa na kuwepo kama matokeo, kwa sababu waliamini katika maombi. Sasa mtu anasema inawezekana na mpendwa wangu katika magereza haya ya kidunia ya kawaida, niombe, wakati mwingine milango ya gereza ifunguke. Sasa itategemea na imani yako ikoje. Hilo mimi sitaweza kulizungumzia. Lakini ninachotaka kuzungumza hapa ni juu ya vifungo vilivyoko katika nafsi zile ambazo ziko katika miliki ya wafu. Kuna watu wengi wamekufa pasipo na kuamini. Kuna watu wengi wamekufa tayari wameamini, lakini walikuwa nayo makando kando yao. Yesu Kristo anapokuja katika ulimwengu huu anakuja kwa ajili ya wote. Wale ambao wamekufa pasipo kuamini, na ndio maana Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo, hata ukisoma kile kitabu cha waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na mstari, kama sijakosea sana, mstari wa 18 hadi 20 na sura ya 4 mstari nadhani wa 19. Lakini katika sura hizo unaposoma utakuja kuona hata katika ibara nyingine unaposoma Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo baada ya kufa akaziendea nafsi zilizokuwa katika miliki ya wafu akazihubiri. Ni kwa nini zihubiriwe? Ni kwa nini aweze kuziendea? Kwani si wamekufa? Hizi roho ziko katika miliki ya wafu, si wameondoka, wana faida gani? Lakini sababu kubwa ya Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba katika kitabu hicho hicho cha waraka wa kwanza wa Petro anapoandika katika sura ya 3, anasema ya kwamba ni ili wakati ule atakaporudi katika ulimwengu huu, wote kwa pamoja, pasiwepo hata mmoja ambaye atasema ya kwamba mimi sikuisikia Injili. Ni iwe kila mmoja alisikia Injili, ila sasa liwepo jukumu la wewe kukubali ama kukataa. Yaani wewe mwenyewe uchague, lakini asiwepo hata mmoja, kisiwepo hata kiumbe chochote, kwa sababu anasema amekuja kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Sasa lugha hii kidogo ya Biblia wakati mwingine inachanganya. Sasa viumbe vingine navyo vina masikio, Inawezekana wakati mwingine unaweza ukajiuliza, je, viumbe vingine tunavyoviona kwa sababu kwamba amekuja kuhubiri injili kwa kila kiumbe. Hivyo basi ni kwa wale wote ambao wamemwamini, wale wote ambao wanamsikia, pasiwepo hata mmoja ambaye anaweza akasema ya kwamba mimi kwa kweli sikuwahi kumsikia Kristo, sikuwahi kuisikia injili ya Kristo. Injili ya Kristo ndiyo maana ipo kwa ajili ya watu wote. Na mitume hivi leo wanachokifanya kupitia wale wote ambao wameambatana nao, wanasema ya kwamba wako katika ulimwengu huu kuhakikisha injili inafika kwa kila mtu. Sasa haijalishi ni kwa njia gani, ni kwa kusafiri kuziendea zile nafsi mbalimbali, kusafiria kuendea watu mbalimbali ambao wameamini, ambao hawajaamini, kwa kutumia teknolojia, vyovyote vile njia tutakayoitumia, kwa namna ambavyo tutaweza, kwa gharama zetu, kwa fedha zetu, kwa mida yetu ambayo tunajitoa, ni lazima. Biblia inasema ya kwamba ni lazima kila mmoja aweze kuifikiwa na injili hiyo ambayo Yesu Kristo alianzisha katika ulimwengu huu. Sasa hili ni jukumu langu, ni jukumu lako pia. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen.
Basi tutapata tena wimbo fungu moja kutoka kwa waimbaji, lakini nitamkaribisha shemasi wetu. Siku hizi nimesikia tuna dakika zinazoanzia 0. Sasa yeye ningependa sana asizidi dakika 2 za kutuongezea kile alichonacho. Waimbaji tafadhali karibu.
Nakaza mwendo, nitajitahidi sana mpaka nifike. Nitavuka vikwazo, nitimize ahadi, na mwenye kuvumilia tapata taji. Kuvumilia tapata taji. Asante sana waimbaji. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia. Na nichukue nafasi hii Jumapili ya leo kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha mimi na wewe kuifikia siku ya leo, lakini bado kuikumbuka siku hii ya leo na kuingia nyumbani mwake. Kama tulivyosikia kwa chombo chetu cha mibaraka kilichotangulia, kimepata kutufunza zaidi ni kwa nini tunakuja nyumbani mwa Bwana. Tunakuja nyumbani mwa Bwana kwa sababu tunao uhitaji. Tunakuja nyumbani mwa Bwana kwa sababu tunajua huku ndiko kunako maneno ya uzima. Ndiyo maana kila wakati maisha yetu Kristo anatutaka kwamba tupate kumfuata kila wakati. Ndiyo maana naye Petro akapata kumjibu Kristo akimwambia, tutoke kwako twende kwa nani? Kwa maana kwako kuna maneno ya uzima wa milele. Leo hii tunapokuja nyumbani mwa Bwana tumesikia mafundisho mengi zaidi kutoka kwa chombo chetu cha mibaraka. Kimetufundisha zaidi ni kwa namna gani anapozungumza wafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula, waliofungwa Bwana huwafungua waliofungwa. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, kwani alipokuwa akitufundisha kuhusu ile Luka sura ya 4, tunaona bado kipindi kile cha manabii, Nabii Isaya aliwahi kuitabiri na kuwa ameiweka wazi. Ukisoma Nabii Isaya sura ile ya 61 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, utakutana na maneno yale yale yaliyoandikwa pale kwenye kitabu kile cha Luka. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani bado kumbe Mungu ni mwenye upendo. Na tunaona kipindi kile Yohana alipata kuwatuma wanafunzi wake kwamba nenda muulize Hivi ni wewe niliyekuwa nikikutabiri au kuna mwingine ajaye nyuma yako? Lakini tunaona Kristo anamweka wazi na kumwambia tazama, anawaambia wale wanafunzi wake aliyokuwa amewatuma wanafunzi wawili kwamba nenda mwambie vipofu wamepata kuona, lakini viziwi wamepata kusikia, na tazama viwete wapo wanapata kutembea. Ni kwa namna gani alipata kuonyesha yeye ni nani, lakini bado alipata kudhihirisha haya maneno yaliyonenwa na nabii ambaye tunaweza tukamsema ni mtunzi wa Zaburi ambaye ni Daudi. Leo hii wapendwa, kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tuliokuja nyumbani mwa Bwana leo tumejifunza nini? Au leo tunapokutana na kisa kama hiki tunapata kujifunza nini? Mimi kwa upande wangu nimepata kujifunza kwamba ni kwa namna gani Kristo alivyo na upendo, au Mungu alivyo na upendo, anawapenda watu wote. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, katika Warumi anasema, je, tudumu katika dhambi kwa sababu neema ipo nyingi? Anasema la hasha. Kwa hiyo wapendwa, tunapaswa kutambua kwamba ni kweli tayari ipo neema ya kuwakomboa waliofungwa, lakini lazima wapendwa kaka na dada katika Kristo, mimi na wewe tuwe watu wa kujitambua. Tunaona kwenye kitabu kile cha Ufunuo, Biblia inasema Ufunuo, katika Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza isome yote. Utaona Biblia inasema kwamba ni kwa namna gani wanadamu wapo ambao wanaweza wakajivuna kwa mambo ya wao wenyewe. Yaani kwamba anazungumza na kusema kwamba tazama kuna watu wenye hela, tazama kuna watu wenye pesa, tazama kuna watu ambao wana nguvu, kuna watu wanaoona. Anawazungumza hivyo kwamba kuna watu wanaoona ambao wao wanadhani kwamba wamevipata kwa akili zao. Lakini tunaona Biblia inawaambia kwamba rahash, naomba mje kwangu mnunue dhahabu ambayo imesafishwa vizuri na moto. Lakini bado anasema njooni kwangu mnunue dawa ya macho, msitumie tena dawa hii ya kupaka kwenye macho yenu ili mpate kuona. Anatuonyesha ni kwa namna gani tunapomfuata Kristo tutapata kuona. Ametufundisha zaidi kwamba Jumapili ijayo ni ibada takatifu kwa ajili ya wafu. Lakini hiyo ibada ya wafu wapendwa, pale kama tunavyojua, ukienda pale mahakamani kumdhamini mtu. Mimi nimewahi kuona tumeenda na mtu pale akawa anahitaji kumsaidia mwenzake, lakini kumbe na yeye alikuwa anakosa pale. Wakamwambia hapana, wewe huwezi kumdhamini huyu, ina maana yeye alikuwa na kifungo cha nje. Yaani leo hii sisi ambao bado tupo hai tunaweza tukajiona kwamba sisi tupo huru, lakini kumbe na sisi tupo vifungoni ambavyo hatujui. Sasa wapendwa kaka na dada katika Kristo, Biblia inasema zichunguzeni njia zenu. Kwanza tuzichunguze njia zetu, ndipo tutakapoenda kuwasaidia wale wenzetu Jumapili ijayo. Ndipo tutakapoweza kuomba kama kuhani alipozungumza kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Kanisa lilipata kujumuika wakaomba. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, katika kitabu cha Mithali, naomba nimalize, Biblia inasema Bwana anawapenda wale wampendao na wale wanaomtafuta watamuona. Mungu atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Wapendwa sana akina kaka na dada, tumeyasikia yaliyo mengi pia kutoka kwa shemasi wetu ambaye ameweza kutufundisha kwa upana zaidi. Lakini yote katika yote haya, jambo kubwa linalohitajika kwa muda wetu, kwa nafasi tulizo nazo katika wiki ya huruma ambayo tunaiendea, jambo kubwa kuliko yote inawezekana ambayo tunatakiwa kuwa nayo ni kuendelea kuitafuta haki. Napozungumza haki, hata Mungu mwenyewe anasisitiza, Yesu Kristo anasisitiza kwamba jambo kubwa kuliko yote kwanza ni kutafuta haki yake. Sasa haki yake imeambatana, unapotafuta haki yake lazima uwe mtu wa kutoa haki kwa watu wengine. Tulioko hapa wote, hakuna mtu hata mmoja ambaye anapenda kuonewa. Miongoni mwetu hakuna mtu asiyependa kutendewa mema. Wakati mwingine tulioko wote hapa, wakati mwingine tunatamani sana tupate mambo yaliyo mazuri. Yaani siwepo hata siku moja mtu akakutendea ubaya. Ndiyo matamanio yetu tulionayo. Lakini sasa huwa wakati mwingine tunatakiwa tujiulize, matamanio yale ambayo wakati mwingine tunakuwa nayo Ndivyo ilivyo namna ambavyo tunatamani hayo hayo yawepo kwa wengine, kwa sababu sisi tunatamani sana tuweze kutendewa. Na Mtume Paulo anaandika katika waraka wake kwa Wakorintho, kusoma ile sura ya 9, anazungumza namna gani katika masuala sasa ya utoaji, namna gani kutoa kulivyokuwa vyema zaidi kuliko kupokea. Anasema ya kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa hilo sisi tunalifahamu katika maisha yetu, au wakati mwingine huwa tunajisahaulisha. Sababu watu walio wengi tumeshashuhudia hii ni kama desturi. Watu walio wengi wanapenda sana mara nyingi sana kufanya ubaya, kuwatendea watu mabaya, wakati mwingine kuwanenea watu mabaya, wakati mwingine kutamani watu walio wengi wasiwe na mafanikio, wasifanikiwe katika mambo mbalimbali. Sasa haya huwa ni mambo ambayo wakati mwingine yanafikirisha, lakini ni mambo ambayo si sehemu ya haki. Yesu Kristo anaposema ya kwamba itafuteni kwanza haki yake, tafuteni kwanza ufalme wake, kwa sababu na haki yake ni sehemu ya ufalme wa Mungu, na hayo mengine yote anasema ya kwamba mtakuja kuzidishiwa. Sasa inawezekana kumbe hatuzidishiwi mengine kwa sababu tu hatuitafute haki yake. Hawa wafu tunapoenda katika ibada hiyo ya wafu, wanayo haki na wanahitaji sana kutendewa hivyo. Inawezekana haujui, lakini sasa sijui nikisema hivi na ikatokea, subiri siku moja ukifa utaona uhitaji utakao kuwa nao na wewe. Yaani ule uhitaji waliokuwepo nao inawezekana ni zaidi ya sisi tunavyodhania. Wakati ule kuna mtu mmoja, walikufa wawili. Mtu mmoja ni Zakayo, ni Zakayo, nilikumbusha wale walikufa wawili wakaenda motoni. Mmoja wamekwenda, mmoja yupo katika kifua cha Ibrahimu, mwingine yule tajiri na maskini, si ndio eh? Jina hilo nafikiri nitakuwa nimelipatia. Walipokuwa wamekufa, Biblia inatuambia kwamba yule ambaye alikuwa ni tajiri yuko motoni na anamshuhudia yule aliyekuwa maskini yuko katika kifua cha Ibrahimu. Lakini Biblia inatuambia kwamba huyu aliyekuwa tajiri alikuwa na uhitaji kutoka kwa huyu ambaye katika ulimwengu wa kawaida hakuwa nacho. Sasa ndivyo wakati mwingine inavyokuwa, kuna nafsi nyingine ziko kule katika maisha hapa duniani, kama wangelikuwa wanarudi, hawa watu walikuwa na kila kitu, yani wasingeliweza kukosa kitu. Achilia mbali wakati mwingine sisi inawezekana katika maisha ya kawaida, mbona tunaweza wakati mwingine tunasema ya kwamba hata wakati mwingine chakula ni shida, wakati mwingine mavazi ni shida, mambo ya chakula wakati mwingine tunasema ya kwamba hali zetu za kiuchumi wakati mwingine zinatupelekea tunavusha milo. Kule watoto wa mjini nasikia wanaita hapo tunapiga pasi ndefu. Ni mambo ambayo yanaweza yakawepo katika maisha ya kawaida, lakini ni masuala ambayo watu wengine kwao si shida katika ulimwengu huu. Lakini katika ulimwengu wa roho hawa watu wanao uhitaji mkubwa sana. Ndio maana Yesu Kristo akasema ya kwamba amekuja katika ulimwengu huu kuwahubiria maskini habari njema za ufalme wa Mungu, si vinginevyo. Maskini. Sasa tunaposomaga lile neno maskini, wengine wao wanajiuliza, kumbe inatakiwa katika ulimwengu huu wanaohubiriwa injili ni wale ambao sasa kama ni tajiri huyu. Hapana, haiko hivyo. Maskini wa kiroho ni yule tu mwenye uhitaji wa kusikiliza injili. Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu Kristo analifundisha kanisa, na hata hivi leo tumeendelea kuyaishi. Tunao uhitaji, wanao uhitaji. Nini tunahitajika kufanya? Ni mimi na wewe kujiandaa kuwatendea haki, kuwatolea sadaka, kuwaombea, na Jumapili ijayo kuhakikisha kila mmoja wetu tunapokuja katika madhabahu ya neema kuja na haya ambayo nimeweza kuyataja. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Tutajiandaa sasa na hasara ya toba, ambapo tutaimba wimbo nambari 29 fungu moja tu la tatu ni nje langoni, na baada ya hapo kusanyiko tutaweza kuiendea hiyo sala ya toba. Ni nje langoni mwana mpotevu, hofu yanijia, je, nitapata neema yaliyo moyoni, ni kama tufani, nimechelewa, nikaombe.
Basi kusanyiko, tafadhali nitaomba tusimame na tutaomba sala ya Bwana wetu kwa namna ile alivyotufundisha. Kwa pamoja na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, mwenye upendo na huruma, ni asubuhi nyingine ambayo imeonekana kuwa tulivu lakini njema na yenye kupendeza machoni petu. Umetukusanya mahala hapa ni kama vile kuku akusanyavyo vifaranga katika mbawa zake, lakini ni kwa sababu unao upendo nasi na tumekuja nyumbani mwako kwa ajili ya kukuabudu. Kupitia ibada hii Baba, umetupa neno lako ambalo limetukumbusha juu ya namna gani ambavyo unawakomboa wale wote walioko katika mateka. Lakini Baba, umetukumbusha kuendelea kuitafuta haki katika ulimwengu huu. Lakini Baba, kupitia ibada hii umetuhudumia pale ulipotusamehe dhambi zetu katika madhabahu ya neema. Sasa tunao uhuru na kila haki ambapo tunakwenda kuisogelea meza yako ili tuusherekee ushirika mtakatifu. Lakini Baba, kupitia ibada hii tunajua ya kwamba wote kwa pamoja kupitia ushirika huo tunaendelea kumkumbuka Kristo na tukijiandaa kwa ajili ya kurudi kwake. Ivisha kipawa hiki katika maisha yetu tuwapo katika ulimwengu huu, na utuandae vyema ili Bwana ajapo akute kila mmoja anao utiari wa kumlaki. Tupatie na mengine mengi ambayo hatujayaomba kwa kutaja. Yote haya tunaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Kusanyiko, tafadhali tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, sasa anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tutakapokuwa tukisherekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo, Njooni Karamuni. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako.
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Safi kweli, kisha uko juu penzi kuu tutaziimba tu sifa zako. Basi kwa pamoja tusimame na tufunge ibada hii kwa maombi ya shukrani. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, umefanya kila lenye mwanzo liwe na mwisho. Tunafika mwisho wa ibada hii asubuhi ya leo, ambayo ni ibada ya pamoja ituunganisha wale ambao tunayo desturi ya kuhudhuria ibada ya kwanza kila ambapo inakuwa imewekwa katika ratiba, lakini wale ambao tunahudhuria ibada ya pili pia, wote kwa pamoja tumeungana katika ibada hii, ibada ya mwisho wa mwezi, ambapo baada ya hapa tunajua kwamba kama kusanyiko tunayo matembezi ya kwenda kuwajulia hali na kuwaona wale wenzetu ambao inawezekana wengine wanayo matatizo kama misiba, lakini wengine tunakwenda kwa ajili ya kuwapongeza, aidha wamepata watoto ama mengineyo ambayo Baba yapo. Tunaomba uweze kutuongoza hata huko tutakako kwenda kukutana na wana wako wengine, ututie nguvu na utuimarishe, lakini Baba endelea kutujalia moyo wa upendo, ili basi Baba wewe uweze kudumu katikati yetu. Lakini pia Baba, tulipokuja katika ibada hii tumezileta sadaka zetu za shukurani ambazo tunaomba uweze kuzipokea. Kila mmoja aliyeweza kutoa, basi Baba fanyika kuwa baraka kwake, na kila kile ambacho tunakitoa katika maisha yetu, basi Baba kikaujenge ufalme wako. Tunajua mara baada ya hapa pia tutatoa sadaka nyingine kwa ajili ya mfuko wetu wa upendo, kwa ajili ya kuwatizama wale walio wagonjwa, waliofiwa, walio na mambo mengine ya kustahili pongezi. Basi Baba, kila tunapotoa tukumbushe ya kwamba tunaendelea kujenga ufalme wako katika kuzitoa sadaka zetu mbalimbali. Endelea pia kutusaidia katika mengine mengi tunapoondoka hapa. Ulinzi utokao kwako usituache wala kutupungukia. Tujalie hata utuongoze vyema tuwapo katika ibada nyingine ambayo tunaalikwa sasa, ambayo ni ya Jumatano katikati ya wiki, tuweze kuja kwa wingi, ili basi Baba tuendelee kukusifu na kukutukuza na uendelee kujitwalia sifa, heshima pamoja na utukufu katika maisha yetu ya hapa duniani. Tunatamani kila wakati tukutangulize wewe katika kila jambo, maana Mungu wewe umekuwa ukitushindia na tumeshuhudia matendo yako yaliyo makuu na ya ajabu mno katika maisha yetu. Mioyo yetu inakuadhimisha, mioyo yetu inakushangilia, mioyo yetu Baba tuna hakika kila wakati ina uhitaji wako. Basi Baba, kwa kuwa tumefika mwisho wa ibada na tunayo mengi ya kuomba, lakini haya tumetaja kwa uchache, twaomba utupatie na mengine mengi hayo ambayo unaona yanatufaa, yale yote yenye kukupendeza. Twayaomba hayo ni kupitia katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Amen. Asante sana, tunaweza kuketi sasa. Tumefika mwisho wa ibada hii ya Jumapili ya leo, ibada ya pamoja. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wote kwa kuja katika ibada hii, lakini mpendeze Mungu. Sasa tutafunga wote kwa pamoja na wimbo ulioandaliwa ni wimbo nambari 15. Tutaimba fungu la kwanza, lakini ikimpendeza Mungu au impendeze pia, tutaendelea na fungu la pili. Lakini wakati tunaimba huo wimbo, tutakuwa tunatoa sadaka yetu ya mfuko wa upendo. Naona Shemasi sasa tayari anaendelea kile kitunga, na wakati huo sasa waimbaji ama waimbishaji mtatuanzishia wimbo ule wa 15, fungu la kwanza na la pili. Mungu awe nanyi daima.
Mungu awe nanyi daima. Jamani, asanteni sana. Tumefika mwisho wa ibada hii. Ni ibada ya pamoja Jumapili ya leo kama mnavyojua, lakini mwisho wa ibada.